Anafungua kanisa kwa twende bana, twende. Inabidi tuwepo.
Punde si punde, nabii yule kutoka nchini Kongo aliwasili nchini Tanzania.
Yaani wewe, hakikisha unaandaa wale vipofu, vilema na wagonjwa mbalimbali na viwete. Sawa? Safi sana. Mwache kijana.
Nabii anawasili huyo.
Kijana, una shida gani? Basi Mungu atatenda. Mpe maji anywe mchana na jioni.
Songeni kwa mbele kidogo tu, tunaona shingo zina nani.
Kiongozi.
Naam, Bwana asifiwe.
Amina. Mkuu. Amina. Mama. Amina. Sasa kiongozi, nashukuru sana kukuona. Nafurahi ujio wako maeneo haya.
Karibu sana.
Asante sana.
Pole kwa safari.
Asante sana.
Karibu nyumbani kwangu kwa ajili ya kinywaji.
Basi hamna shida.
Wanakuja mbele jamani, msiwe na hofu, nabii ameshafika.
Nyumba yako ni nzuri sana bwana.
Nashukuru, asante sana.
Nimeona tangu nje, mandhari mazuri, safi sana.
Pepetua. Pepetua. Leta mgeni maji. Fanya haraka.
Sijui ndio mzee wa kanisa huko kwetu tungesema sister.
Yaani kipata nafasi, udiwani tu, sitaki ubunge. Si rushwa, kaimeza shezi. Kazi kuhubiri tu. Mimi nahubiri mke na chiti huko. Asante sana dada. Uko vizuri. Sasa kiongozi,
Nashukuru.
Naam.
naona nyumbani kwako kuna shida sana.
Shida gani hiyo?
Yaani kuna gundu na gundu imesababishwa na yule dada wa kazi. Ndio. Yaani kuna gundu muda mwingine kuku akimwona anapandisha mashetani. Huoni shida hiyo?
Si ni shida kwa kweli.
Sasa hakikisha Jumapili kwenye kongamano unakuja naye, sawa?
Usiwe na hofu.
Safi sana. Acha niende nikajue cha kufanya, alafu Jumapili tutakutana kanisani.
Sawa sawa.
Mungu asifiwe sana.
Amina. Safi sana. Pepetua.
We.
Hakikisha kesho unaenda kanisani, sawa? Si unajua huyu nabii mambo yake hatari sana. Si unajua? Hakikisha kesho unaenda kanisani.
Wewe kijana, mwambie yule mwanamke kwamba mimi sijaipanga kulea sasa hivi. Kwa hiyo nirudishie mimba yangu nitazaa mwenyewe, sawa? Safi sana. Nipe simu yako kwanza, maana nyinyi mkaribu nitaishi kwenye mitandao.
Baada ya jua kuzama, nabii yule aliamua kuondoka na kuelekea kwa mganga, kwani alikuwa ameandaa tamasha kubwa ambapo ndani ya tamasha hilo alitegemea kupata pesa nyingi ambazo zitamuingizia kipato.
Hapa.
Hivyo basi aliamua kwenda kuonana na mganga.
Karibu. Njoo kwenye manyumba. Sema shida zako. Sema
Nashukuru
Mganga, na shida
shida zako.
wazazi,
sana.
Sema.
Kesho kutwa na kongamano zito. Kwa hiyo naomba nipate watu wengi na hela nyingi zaidi.
Usijali. Utapata watu.
Na yule mganga. Ndio.
Lakini kwa masharti. Saa 8 usiku utaoga makaburini.
Sawa sawa.
Potea na usigeuke nyuma.
Baada ya siku 3 kuisha, mkutano ule mkubwa uliendelea ambapo ulihudhuriwa na watu wengi sana ikiwemo viongozi wakubwa wa serikali.
Baba yetu wa mbinguni tunakuabudu. Baba yetu wa mbinguni tunakuabudu.
tuimbe na sisi tunakuabudu.
Baba yetu wa mbinguni.
Haleluya!
Amen.
Haleluya! Mungu wetu anatenda.
Amen. Anatenda, anatenda, anatenda.
Vipofu wanapona, viwete wanafunguliwa,
Wanapona. Wanafunguliwa.
Haleluya! Nadhani mnaona Mungu wetu anatenda.
Ndio.
Basi kila mtu aombe kwa Mungu wake aweze kutimiziwa yale anayotaka. Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sasa nadhani mmeona ushuhuda unatokea mbalimbali, watu wanaanguka, viwete wanapona. Sasa basi, hakikisha unachukua mataulo, maji na mafuta, nenda nayo nyumbani ili umuombe Mungu wako apone, uyatumie vifaa vya kiroho. Umesikia? Safi sana. Tumsifu Yesu Kristo. Amina.
Amina.
Sasa kila mtu aende nyumbani. Jumapili ijayo kuna kongamano kubwa zaidi ya hili. Hakikisheni mnakuja.
Asante sana.
Haleluya.
Amen.
Baada ya siku moja jioni, aliamua kurejea kwa mganga tena. Cha kwanza kumpa shukurani, kwani mkutano ule ulihudhuriwa na watu wengi, lakini pia alihitaji nguvu zaidi, kwani alitamani kupata fedha nyingi zaidi. Lakini njiani kiongozi mkubwa wa serikali alikuwa pia anaelekea kwa mganga. Je, itakuwaje?
Kijana, kaa hapa nje kwanza. Nakuja.
Nasikia harufu yako, naisikia. Umerudi. Njoo, sogea. Unaamini mizimu inaweza?
Amini, tawile mganga.
Inaweza.
Tawile.
Umefuata nini tena?
Nimekuja kushukuru kwanza na kutoa sadaka kubwa kwa sababu mizimu inaweza.
Ndiyo, inaweza.
Sasa nimekuja kuomba nguvu zingine kwa ajili ya tamasha lijalo.
Sasa unataka nguvu zaidi, utafanya zaidi, utachimba kaburi na utaoga ndani ya hilo kaburi.
Tawile mganga.
Yaani leo shida zangu zote zinamalizika.
Potea! Potea!
Huyu si nabii. Hebu subiri nichukue kwanza picha kidogo. Hey, jamani jamani jamani. Huyu si nabii wa jamani, tuliimba siku ile kanisani jamani.
Ase, biashara yako inaendeleaje bwana? Hongera bwana, ongeza
Yesu Yesu Yesu. Afadhali niwakuta haya jamani. Bwana Yesu asifiwe.
Karibu karibu karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani sijui ni sifa, acha nikae tu.
Amen. Vipi tena? Vipi? Vipi?
Jamani.
Kumekucha. Vipi?
Si nilikuwa napita pita nikasema niende kwa mganga, shida nyingi. Unajua matatizo ni mengi.
Sana sana, sio kidogo, sio kidogo.
Nimekutana na nabii. Yule nabii ambaye tunaenda kanisani tunaimba.
Yule, yule, huyu.
Yule ambaye jamani nina ushahidi, si huyu hapa jamani, huyu.
Huyu nabii huyu huyu.
Huyu. Sasa yani huyu ni yani naye yani sielewi.
Sema vipi? Nilikwambia shida yako hutaki kuelewa.
Uliniambia kweli.
Ila kiongozi, wewe kwa nini usiamini imani yako?
Matatizo, matatizo, matatizo.
Mrudie Mungu wako afu imani yako itakaye kuponya.
Bora nirudi, narudi. Sasa sikilizeni.
Ndio.
Si nilienda Jumapili akaniambia, wakasema kwamba kuna kongamano. Hii picha tufuti. Jumapili twende tukaone. Yaani tunamwaibisha. Huyu huyu. Jamani mimi nisiongee sana, mtoto analia nyumbani.
Ili
Jamani tutakutana. Haya bye.
asante.
Baada ya siku tatu, mkutano huo mkubwa uliendelea ambapo ulihudhuriwa na waumini wengi, lakini pia mama yule aliyomuona mchungaji kwa mganga alikuwepo. Je, nini kitatokea?
Hakuna Mungu kama wewe Yawe, unaweza.
Haleluya!
Amina.
Haleluya!
Amen.
Nadhani tulifanya maombi mazito Jumapili iliyopita. Na katika maombi yale naamini Mungu alitenda. Wale wenye ushuhuda karibuni mbele.
Jamani, jamani, sogea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina mama.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mungu ametenda nini?
Namshukuru Mungu sana kwa kunionyesha matendo ya ajabu, matendo ambayo tulikuwa hatuyajui yapo chini, yamefunikwa na kitanda, matendo mabaya jamani. Huyu mtumishi wetu ni tapeli, ni
Mwondoeni huyu mama mwenye tumbo kama meza kiboko, mtoeni hapa.
nabisha. Jamani, njoo, njoo, nilikuwa na ushahidi wangu. Si huyu hapa.
Kijana mtoe, mtoe, mtoe huyu.
Si huyu
Picha hii hapa, angalieni jamani. Hii hapa. Ndio huyu.
Kisikia disco kaingia mnasai sana.
Atupwe, aende.
Bosi, siri zetu zote tumeshajulikana. Basi mimi sina tena kazi na wewe.
Yaani wewe tunakula wote hela alafu
Naacha kazi bosi.
Mungu wangu. Mpaka rafiki yangu kipenzi wa karibu ameniacha. Je, Mungu wangu itakuwaje? Mungu, naomba unisamehe nirudi kwako tena.
Ndugu mgeni rasmi, wazazi, wageni waalikwa, wahitimu pamoja na wanafunzi wote kwa ujumla, habarini za mchana. Natumaini mmefurahia igizo letu. Hivyo basi, ningependa kutoa ushauri kwa kidato cha nne. Mnapoenda huko nje, mnakutana na watu wa aina mbalimbali, wazuri na wabaya. Lakini sio tu wachungaji ambao wanatumia nguvu za giza au wanatumia uchawi, lakini pia mtakutana na watu wengine huko duniani ambao watajifanya wema na sio wema. Hivyo basi, natoa ushauri kwenu nyie kidato cha nne, elimu mlioipata hapa St. Peter Claver mkaitumie huko kwenye jamii yenu, bila kusahau to learn, to love and to serve. Thank you.
Asante sana, asante sana.